Tadei kwa habari hiyo. Na tunaambia wazazi wenye watoto wenye ugonjwa wa seli mundu yani sickle cell wamelalamikia kusitishwa kwa huduma za tiba za bure kwa watoto hao katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, kitendo ambacho wamesema kitadumaza afya na wenye tatizo hilo ambao wengi wao hawana fedha ya kumudu matibabu, hivyo kuiomba serikali kuangalia namna ya kuendelea na huduma hiyo.
Wakizungumza na waandishi wa habari, wazazi wa watoto hao wamesema walikuwa wakipatiwa huduma za tiba, vipimo na ushauri bure katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, lakini ghafla mwezi huu wameambiwa kuwa huduma za bure za ugonjwa wa sickle cell katika hospitali hiyo hazitatolewa tena na baadhi yao kupangiwa kuhudhuria kliniki katika hospitali za Amana na Temeke, huku wakilalamikia hospitali hizo kukosa kitengo maalum cha matatizo ya sickle cell.
Kama ni Temeke au Amana hospitali hata za mkoani kule, dokta ukimuelezea tu kwamba akiangalia tu ile kadi ana sickle cell. Muhimbili huyu Muhimbili. Muhimbili huko ndo kuna madaktari wao huko bwana Muhimbili, unaona. Kwa hiyo tunaambiwa hivyo wazazi. Sasa leo hii ndo mnatusukumia kule. Mimi nikaambia sijui, lakini kwa sababu ndo mmeamua hivyo, sawa.
Kia jamani, nimekwenda Temeke lakini maelezo niliyopata kama haya. Hivi kuna dalili ya kutibiwa sickle cell kweli pale? Wakaniambia basi itabidi usiondoke, nauli utapata wapi ya kurudi tena? Usubiri itakapofika tarehe 6 hiyo, nenda ukaangalie na wao wana dalili gani kwenye sickle cell.
Itoke oda kwenda Muhimbili, waache kuwa discharge hawa wagonjwa 6,000 waliokuwa nao pale. Mpaka sasa hivi wamesha discharge wagonjwa 700 wameshakuwa discharged, au ni excluding wale hawa wa Alhamis.
Wamesema mpaka sasa kati ya wagonjwa 6,000 wa sickle cell waliokuwa wakipatiwa huduma katika hospitali hiyo, 700 tayari wamepangiwa rufaa kwenda kupata huduma katika hospitali za Temeke na Amana, zote za jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, wameelezea kuwa huduma hiyo ilikuwa chini ya mradi wa utafiti uliokuwa ukifanywa kati ya chuo cha afya cha Muhimbili na hospitali ya taifa ya Muhimbili, mradi ambao umefikia mwisho tarehe 31 mwezi wa 3. Hivyo matibabu ya sickle cell yataendelea kwa utaratibu wa kawaida na sio chini ya mradi huo wa utafiti.
Huduma kama specialized investigations, kwa mfano CT scan, MRI. Wagonjwa huwa tunataka wachangie kwa sababu ya gharama kubwa ya kuendesha huduma hizi, na tunachofanya ni kwamba kama mgonjwa hawezi kuchangia, then anaingia kwenye system yetu ya social workers ambao watamuassess na atapata huduma hii.
Ulikuja huu mradi ambao ulikuwa ni utafiti. Kwa hiyo watu walikuwa wanatibiwa kwenye kliniki ambayo ilikuwa inaenda na utafiti, na kuna mambo mengi kule yalikuwa yanafanyika. Kwenye utafiti walikuwa wanatibiwa wagonjwa ambao wenye matatizo wanaostahili kuwa Muhimbili na wale ambao hawastahili kuwa Muhimbili.
Ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa wa kudumu. Mtu anazaliwa nao na anakuwa nao. Lakini wakati tunaendesha utafiti tulikuwa na nia ya kupata wagonjwa ili kuweza kujibu maswali ya ule utafiti. Kwa hiyo baadhi ya wagonjwa tuliokuwa nao kwenye ile kundi la utafiti tulikuwa tukiwapata kupitia ndugu zao.
Ugonjwa wa sickle cell, mtoto hurithi vinasaba vya selimundu kutoka kwa wazazi wote. Ni ugonjwa wa kurithi unaoathiri seli nyekundu za damu mwilini, ambapo huathiri sana watu wenye asili ya Afrika, pia wale wenye asili ya Mashariki ya Kati, Hispania na Asia, ambapo Tanzania inashika nafasi ya 4 kwa nchi zinazoongoza kuwa na tatizo hilo, zikiongozwa na Nigeria, Congo na Angola. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.